Kwamba hapana mahala pa kukimbilia kumkimbia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala illa ilaihi. Ukitaka salama ukimbilie kwake. Ukimkosea Mungu huna njia na mahala pa kukimbilia isipokuwa ukimbilie kwa Mungu mwenyewe. Hawa maswahaba watatu walikuwa na yakini, wadhannu, walikuwa na yakini ya nini? Alla maljaa min Allah, kwamba hawana mahala pa kukimbilia kumkimbia Mungu wasalimike na adhabu zake, illa ilaihi, isipokuwa waliona mahala pa kukimbilia ni kwa Allah mwenyewe. Na wewe ukiona umekwama, ukiona umeharibu, ukiona umekufuru, ukiona umeaswi, huna mahala pa kukimbilia isipokuwa kimbilia kwa Mungu mwenyewe. Mlilie Mungu mwenyewe, mtake msamaha Mungu mwenyewe, mtake maghfira Mungu mwenyewe. Mungu mwenyewe atakupokea, huna mahala pengine pa kwenda kuomba msamaha. Tumefahamiana hapo eh? Hivyo ndivyo anavyotuelekeza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Thumma taba alaihim liyatub, kisha Mungu akawaonyesha njia ya kutubia ili wapate kutubia. Inna Allaha huwa tawwabu rahim, kwani Mwenyezi Mungu ni mwenye kupokea toba tena ni mwingi wa rehma. Waqad waqafa amruhum, anasema mfasiri, jambo la maswahaba watatu hawa, kesi ya maswahaba watatu hawa ilidumu 50 lailatan, misiku 50. Wahajarahumu nnasu, watu wote wakawatenga, Madina yote ikawatenga, haiwatolei salamu. Hata wakitoa salamu wao watu wamechikichia. Amri ya Mtume, usifanye maskhara. Na hivyo ndivyo anavyotakiwa awe kiongozi wa Waislamu. Lakini kiongozi wa Waislamu huyu wa kutoa amri alafu Waislamu wakaitii hapatikani. Kwa sababu gani? Hao Waislamu wenyewe wana mashaka na huyo kiongozi wao wenyewe msikitini. Shehe yenyewe anatiliwa mashaka, akisema wanamuona tu ukasema. Lakini kiongozi wa dini amri yake ni amri inayotoka kwa Mtume, ni amri inayotoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo inapokuja amri ya kiongozi wa dini, amri hiyo hakuna sababu ya kwenda nayo kinyume. Sawa? Kini wapi tumepoteza ubora? Tumepoteza ubora maskini Waislamu. Sio kwetu Tanzania tu, duniani nzima. Viongozi wetu wa dini maskini wameondolewa katika mfumo wa dini, wamepachikwa katika mifumo ya kidunia, na kwa maana hiyo wanashindwa kusimama katika nafasi yao ya uongozi wa dini kwa sababu dunia imewainamia. Watakapokuwa wanasema itakuwa kama wanasema kuzisema zile taasisi zao wenyewe. Kwa hivyo wanashindwa maskini duniani kuwa na sauti viongozi wa Waislamu kuusemea Uislamu, kwa sababu wamechukuliwa bila ya kujifahamu, wakatiwa katika maeneo ambayo yakidhaniwa kuwa ni ya Waislamu, lakini kiuhalisia ni sehemu za kuwafanya Waislamu wasiwe na hiyo amri. Kwa mfano kule Saudia, imamu wale, maimamu wale, ukiwaona wanavyopewa ulinzi, yani ni serikali kabisa, mapolisi yote, huwezi kumsogelea imamu wewe. Kwa hivyo imamu yule zaidi ya kuja pale Allahu akbar, alhamdulillahi rabbil alamin, akimaliza salamu alaikum wa rahmatullah, salamu alaikum wa rahmatullah, limezidi as-salatu ala al-amwati yarhamukumullah. Watu wanapanga swala ya jeneza, Wakisha kuswali hapa pote hapo wameshazingira mapolisi wanaondoka naye. Hasa kiongozi wa dini azungumze na Waislamu wake. Kiongozi wa dini ndo ana ulinzi kama huo. Haya, wewe Muislamu mwenyewe unampataje kumpa maelezo yako? Unampata huyo? Atasema huyo kuhusu hata kama likitokea katika mamlaka, anaweza akasema huyo? Ndio tulipokwamishwa hapo Waislamu. Huko nyuma angalau ilipokuwa imeambiwa viongozi wa dini wao wabaki na dini yao, ilikuwa raha kweli kweli duniani. Lakini walipokuja kuchukuliwa viongozi wa dini wakaingizwa katika sehemu zinazodhaniwa kuwa ni taasisi za dini, Waislamu wamekosa mahala pa kukimbilia. Hiyo Suudia tunayoisema ni mashaka kwa sasa. Humsikii shekhe akasema, umefahamu eh? Na sie kigezo chetu wapi? Suudia ndio kigezo chetu, ndio kuliko kamatwa huko sasa hivi. Mabalaa yote yanapelekwa huko, wanasema yanakwenda Dammam, yanapelekwa Riyadhi, yanapelekwa miji hiyo. Lakini shekhe, ikiwa Dammam, ikiwa Riyadhi imeharibika, itasalimika ile Madina? Sawa eh? Madina ya Mtume inasalimikaje? Kwa hivyo huo ndio mtihani wetu. Lakini kiongozi wa dini ni mtu mkubwa sana na anawajibika aheshimiwe, kwa sababu yeye amekaa kwa niaba ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tunakwenda pamoja eh? Walladhina ittakhadhu, bado wallahu alimun hakim, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi tena ni mwenye hikma. Walladhina, na wale wanafiki ambao kwamba ittakhadhu masjidan dhirara, waliotengeneza msikiti wa madhara. Walladhina ittakhadhu masjidan dhirara ay wa minal munafiqina, na katika jumla ya wanafiki jamaatun, liko kundi balaghu fil ijrami, limekwenda mbali mno katika kufanya maovu. Balaghu bil ijrami hatta ibtanu, mpaka wamefika kujenga btanau mujma'an, wamejenga mahala pa kukusanyika watu, mahala hapa yudabbiruna fihi sharra, iwe kituo cha kupangia mambo mabaya. Wamejenga kituo hicho wakakiita masjidi, lakini madhumuni yao iwe kituo cha kupangia mambo mabaya. Wasammuhu masjidan, wakauita kuwa ni msikiti. Sawa eh? Lakini madharatan lilmu'minina, kwa ajili ya kuwafanyia madhara waumini. Wakad ishtahara, huu msikiti au ili jengo lilikuja kuwa mashuhuri na kutangaa bismi masjidi Dhirar, msikiti wa madhara. Sawa, ukajulikana kuwa ni msikiti wa madhara. Wa kufran, wakaujenga msikiti huo kwa ajili ya kuunusuru na kuupigania ukafiri, ay nisratan lilkufri alladhi yakhfunahu, kwa ajili ya kuunusuru ukafiri ambao wanauficha. Lakini sababu ya tatu, watafriqan baina almu'minina, wamejenga msikiti huo kwa madhumuni ya kuwagawa waumini, ay yufarriquna, wanawagawa waumini biwasitatihi, kupitia msikiti huu, jamaatal mu'minina, ule umoja wa waumini. Wayasrifunahum an masjidi Qubain, na vile vile wakawa wanawatoa katika msikiti wa Quba. Lakini sio hivyo tu, wa irsadan liman haraba Allaha wa rasula, Wakaufanya kituo cha kujificha magaidi wale wa kumpiga vita Mwenyezi Mungu na mtume wake, min qablu, hapo kabla, ay taraquban, wakafanya ni kituo cha kungojelea, wantidharan likudumi Abi Amiri lfasiqi, wakiujenga kwa kumngoja mtu huyo Abu Amiri lfasiqi alladhi qala lirasulillah, ambaye huyu alisema kumwambia Mtume, la ajidu qauman, na kuambia Muhammadi, sitawakuta watu yuqatilunaka, wanakupiga vita wewe, illa qataltuka maahum, isipokuwa nitashirikiana nao kukupiga vita wewe. Huyu ni kiongozi, asili yake ni Mwarabu, lakini alikuja akatanasari akawa mnasara Mkristo, na kwa wakati huo alikuwa na kundi la watu. Alipokuja Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, akaona nafasi yake na ukubwa wake utaporomoka, akaondoka katika mji wa Madina akimuahidi Bwana Mtume, sitawapata watu wanakupiga vita wewe isipokuwa nitashirikiana nao katika kukupiga vita. Miongoni mwa kampeni zake akawaambia wanafiki wajenge huu msikiti kwa jina la msikiti, lakini yeye atakuja na majeshi kwa ajili ya kumuinda Bwana Mtume na kumuua. Na kampeni zao walifanya iwe siku ya ufunguzi wa huu msikiti.